Katika eneo la Mwanjeni, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, tunapata kundi hili la Ayungi Mwanjeni la kutunza mikoko na jamii ya wakifundi mbioni kuelekea katika sehemu ya kazi. Shughuli hapa ikiwa ni ya kuchimba mitaro katika sehemu hii ya msitu wa mikoko iliyo wazi na ambapo kulikuwa na msitu zamani, lakini kufuatia mvua ya El Nino ya mwaka 1997 na mabadiliko ya tabia nchi, mikoko mingi ilikufa na kuacha sehemu hii kama jangwa. Afisa wa kulinda misitu wa KFS kaunti ya Kwale, Blessington Maganga, alituarifu kuwa baada ya utafiti wa taasisi ya Kenya ya utafiti wa baharini na uvuvi, ilibainika kuwa mbinu hii ya kurejesha mikoko itafaulu.
Katika kaunti ya Kwale tuko na misitu ya mikoko ambao kuwa ni hekta 8,400, ambako tunasema ni kama asilimia 14 ya mikoko inayopatikana katika nchi ya Kenya iko katika hili gatuzi la Kwale. Na katika hizi sehemu za misitu ya mikoko kuna maeneo ambayo kwa yanaonekana wazi, ambao kwa kitaalamu tunasema ni degraded forest areas. Viashirio ni kwamba zamani yalikuwa ni maeneo ya mikoko, na sasa kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanatokea katika mazingira yamekuwa si mazingira mazuri kwa mikoko kuendelea kukua hapo.
Maeneo mengi ya misitu ya mikoko yaligeuka na kuwa kama jangwa kufuatia kuongezeka kwa mchanga uliosombwa na maji kutoka kwa mvua kubwa ya El Nino.
Tope jingi limetoka sehemu zile za bara ama sehemu zile kando kando ya bahari zikaletwa hapa hivi na ile maji ya El Nino. Imeweza kubadilisha hali ya mchanga ama udongo kutoka ule udongo ambao kwa tunasema ni udongo wenye rutuba ikafikia udongo ambao kwa tunasema ni depositions, ambao kuwa hauna rutuba nzuri sana kwa mikoko kukua.
Mangroves grow at a place where there's water. But this is a periodic water, water that comes in and goes out. But when we have El Nino, we see water staying in the mangrove areas for a long time. And remember, they are breathing through their roots. So once the system is used to a certain period of time, there's water, and then the water goes out. But when this water stays longer and it comes and stays longer, it tends to block the breathing system of the mangroves. Like human beings, you can only be able to stay underwater for a certain time period. And with mangroves, the same. They cannot stay in that period for a long. So once the roots are die, the breathing system is distracted, and that's when we lose the mangrove forest.
Baada ya utafiti, ilibainika kuwa mbinu hii ya kuchimba mitaro inayojulikana kama hidrolojia ya kurejesha mikoko itawezesha upanzi wa miche ya mikoko ili kurejesha eneo hili katika hadhi yake ya awali.
Wakati wa kiangazi, na siku hizi tunakuwa na majira marefu ya kiangazi, ni kwamba ile chumvi salinity level katika mchanga inakuwa extreme, na kwa sababu iko extreme, mikoko inadumaa, badala iendelee kukua inaathirika.
Tumechambua hii mitaro ili tupate lile tope ambapo kwamba ule mti utamea. Huu mti unamea kwenye tope. So tunajaribu kuchimbua ili tupate lile tope ambalo tumetafuta. Ukiona huo mchanga tumetafuta ile level ya kule kwa bahari, kule kwa miti. Ndio ile level tuna imani itamea hiyo miti.
Bahari ikija, maji yakiingia, hatimaye yanapotoka yanatoka na ile chumvi ambayo tunasema ni excess, na tunasema mazingira mazima yamebadilika, mikoko inaanza kuendelea sasa.
Wanakijiji hawa wamekumbatia shughuli hii ili kuhakikisha kuwa wanafaidi kupitia uboreshaji wa msitu wa mikoko.
Ibidi tuchimbe na mkono, lakini si kazi rahisi. Tulianza mwaka jana, sasa tuko na miezi 7 kutoka tulipoanza. Na twafanya kazi ya kupanda hii miti kwa sababu iko na manufaa kwetu na kizazi kijacho.
Kundi hili aidha lina kina mama wengi kuliko wanaume. Kisa wanaume wengi katika eneo hili ni wavuvi na hivyo basi wao huwa baharini kwa muda mrefu.
Hiki kijiji chenyewe kiko hivyo hivyo, wamama ni wengi, wababa wajua ni wengi, lakini wako na shughuli nyingi. Wengine ukiwaambia wanasema hiyo kazi yangu ambayo niko nayo Haiwezi mimi niende nikapande, alafu niende nikavue, alafu niende nikatafute tafute, wako na kazi zao tofauti tofauti.
Mbali na kuchimba mitaro hii pamoja na kupanda mikoko, kundi hili linajishughulisha na upanzi wa miche ya mikoko ambayo huwa wanauzia mashirika mbalimbali ya kuhifadhi mazingira kama njia moja ya kujikimu kimaisha.
It will take us 35.
Mwanjeni ilikuwa mwenyeji wa kitaifa wa siku ya kimataifa ya kutunza mikoko mwaka huu, ambapo maelfu ya miche ilipandwa katika eneo hili. Shughuli hii ilishirikisha mamia ya watu kutoka mbali na karibu.
Ile target tuko nayo ya Kwale ili to achieve, so that we can achieve the 30% tree cover in this country is to plant 300 million in the next 10 years.
Kwa kuwa jamii za pwani hutegemea sana uchumi wa bluu, utunzaji wa mikoko unafaa zaidi, kwani ndiyo maeneo ya kuzaa na samaki.
It is also the place where young fish run for refuge in the mangrove areas, run from the large fish. 1 hectare of mangrove can sequester over 10,000 tons of carbon dioxide. 1 hectare of mangroves protect over 3,000 fish species. Yeah. So those are just some of the importance of this ecosystem.
Misitu ya mikoko hupatikana katika kaunti tano za pwani ambazo ni Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu na Tana River. Ila kaunti ya Mombasa ni kaunti iliyo na uharibifu mkubwa wa mikoko.
We have about 61,000 hectares of mangrove forest, but most of these mangroves are found in Lamu County.
Japo juhudi za uhifadhi zimekuwa zikiendelea, bado kuna hatua kubwa za kupigwa ili kuafikia hilo.
Uende kabisa huo.
Huku mvua ya El Nino ikitarajiwa mwaka huu, watafiti na wataalamu wa mikoko wana wasiwasi kuwa huenda mikoko mingi ikaathirika kama ilivyokuwa mwaka wa 1997 wakati wa El Nino.
We've had areas that have been affected tremendously by the El Nino 1997, 1998, to mention a few, Mwache for instance, and we have been trying to bring back the system to its original, but it's taking us a lot of effort. The recovery rate is quite very low. Hopefully, it won't have a tremendous impact as it had before, but these are things that are beyond man-made. Yeah, so we have no control over them, but if we put our effort into protecting those that can, protecting those that are brought by human, then we can manage to rescue part of our mangrove ecosystem.
Kwa sasa juhudi za kuitunza mikoko zinaendelea katika maeneo mengi ya pwani ya Kenya. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kwale.